Haya, wacha nimuite Duale azungumze kwa kifupi.
Watu wa Kina hamjambo? Nageni badada. Yoya. Si mimi mnajua jirani wenu? Baba zangu walizaliwa hapa Kina, si mnamjua? Walikuwa wanachunga ngamia hapa. Lakini watu wa Kina mnisikize vizuri. Kwanza msichague viongozi woga. Mnasikia? Ili wakisikia sauti ya Uhuru Kenyatta wanaingia chini ya meza huko bunge. Lazima mchague viongozi ambao wanalinda watu wao, wanalinda wafugaji, wanalinda Waislamu, wanalinda watu wa Northern Kenya, wana maslahi ya Wasomali na Waborana. Mnaongea maneno ya security. Pahali zingine Kenya mambo ikiharibika, Uhuru Kenyatta anapeleka jeshi, lakini ikifika Isiolo analala, ikifika Marsabit analala. Mwaka huu lazima tumnyoroshe yeye na ule mzee wa kitendawili. Hapa Kina, na mniambie wamama, watoto wenu wanapotea kila siku. Si wanapotea? Si wanauawa? Extrajudicial killing. Wakiwaambia maneno ya upuzi ya ugaidi. Wale wanauawa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Na yeye amebaki na siku ngapi? 34 days. Saa hii nikiongea, Uhuru anatoa suti kwa wardrobe, anaweka kwa bagi ili aende nyumbani. Lakini si Kibaki alienda, Uhuru hataki kuenda. Uhuru anako na kibaraka, anatumia kibaraka anaitwa Raila Odinga. Na sisi huyu ni mfugaji. Kati ya Raila na huyo kitendawili na Ruto, nani mfugaji? Mtu ya mfugaji ama mtu ya samaki? Si huyo mtu ni mtu ya samaki? Nyinyi mnafuga samaki? Eh? Sasa leo wamesema hii wafugaji, leo wametangaza serikali, hawa wafugaji kwa sababu kuna ukame watatuma Ukur Yatani awaletee mahindi na relief food ili mpigie Azimio kura. Mtakubali hiyo? Kwani watu wetu ni watu wa kupewa chakula? Watu wetu hawezi kuamua. Hata mkikosa kitu kingine mchague ule anajenga madrasa kama mimi. Huyu Ruto tulimwambia na ameweka kwa manifesto ya kwamba kijana Mborana, Msakuye, Msomali apewe kipande na pasipoti sawa na kijana Mkikuyu, Mkalenjin na Mjaluo, na Kenya iwe sawa. Amekubali. Mbona sisi tunapitishwa kwa vetting? Eh? Yeye akasema lazima extrajudicial killing, mambo ya kuua vijana wetu na wazee wetu kiholela lazima isimame. Mwaka huu mchague viongozi ambaye watasimama na wananchi. Wamelete BBI, Isiolo inapata bilioni 4 pekee. Wakasema kwa BBI ati lazima ipunguzwe ibaki bilioni 2. Nyinyi mtapigia wale wamesema Isiolo pesa ipunguzwe? Mtapigia? Si ni Azimio huyo mzee wa kitendawili? Watu wa Isiolo, mimi nataka safari hii, tafadhali, mimi ni kijana wenu, mimi ni mtoto wenu, mimi ni mfugaji, mimi ni Muislamu, mimi naangalia maslahi yenu, msifuate wale wale. Mimi nilikuwa majority leader, nikaona watu wanadhulumiwa, mimi nikasema siwezi kudhulumu huyu, mimi nitasimama na huyu, kwa sababu huyu amejenga madrasa, amejenga madrasa Merti, amejenga madrasa Isiolo, amejenga madrasa kila mahali. Huyu ana haki ama ana haki? Huyu ana haki ama hana haki? Huyu ni mfugaji ama si mfugaji? Wangapi watampigia kura William Ruto? Asanteni.
Si mumesikia mimi si mtu wa mbali sana. Nimekuja.